Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Watatu wa Mwisho. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo TXO alikuwa amepigiwa na namba ngeni na zilikuwa namba 4 tu alipokea na kuweka sikioni. Sauti ya mwanamke ilisikika upande wa pili wa simu hiyo. TXO aligeuka na kumtazama Melinda ambaye alikuwa amelala usingizi kabisa. Siku moja kabla hujarudi kutoka nchini Kenya, rais na kundi lake la Wantu walikuwa wamesuka mpango wa kupiga risasi ukiwa unatoka uwanja wa ndege. Mpango mimi nilikuwa nimeuharibu kwa kutoa taarifa kwenye mtandao wa deski. Walishindwa kufanya hivyo. Hivi sasa nimetoka kupata taarifa kwamba umeitwa Ikulu. Simu iliyokupigia ni kukupa tahadhari, ukienda kwa Ikulu uwe makini sana. La sivyo huo utakuwa ndo mwisho wako. Na wewe ni nani na nimekupa taarifa hiyo? T T T. Simu upande wa pili katika na kumwacha TXO akiwa hajamjua mpigaji wa simu hiyo. Usiku ulizidi kuwa mrefu toka ameingia nchini TXO. Huyu ndiye mtu wa kwanza ambaye alikuwa amemfunulia kwamba kulikuwa na mpango wa yeye kupigwa risasi akiwa anatoka uwanja wa ndege. Ina maana rais ana mpango wa kumuua. Akiunganisha na lile tukio la kupigwa na vijana watatu ambao aliwaambia kwamba atakikuwa maarufu zaidi ya rais, basi alikuwa anapata maana tofauti ya kualikwa Ikulu na siku inayofuata. TXO alibaki njia panda, aliwaza anaenda Ikulu kucheza porotebo au kukifuata kifo. Lilikuwa ni swali gumu kwenye kichwa chake. Je, wewe unajiuliza nini msikilizaji? Majibu tutayapata katika sehemu hii hapa ya 7 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu Watatu wa Mwisho, The Last Three. Mtunzi akiwa ni George Daktari SR, inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix au ndani ya S Mix hapa ambako unapata ki VIP zaidi bila kusubiri, au kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Ni pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi nzuri iitwayo Watatu wa Mwisho, hii ikiwa ni sehemu ya 7 msimu wa kwanza. Chumba alichokuwa amelala Melinda na TXO kilikuwa kimya sana. Upepo kwa mbali ulikuwa unafanya pazia kubwa la dirishani kucheza cheza kidogo. Licha ya kuchelewa sana kulala, lakini TXO alikuwa ni wa kwanza kuamka. Mawazo ya simu aliyopigiwa na mwanamke asiyemfahamu hayakumwacha apate usingizi wa asubuhi kwa raha. Taswira za watu wakiwa na silaha wanamsubiri nje ya uwanja wa ndege ilikuwa inaitesa sana akili yake. Akabaki akiwa amesimama tu kwenye kioo akiwa anajitazama. Hakujiona kama mtu ambaye anaweza kuingia kwenye vita na mtu mkubwa kama rais wa nchi. Vita yake ilikuwa ni dhidi ya watu wa kawaida tu. Kila alipokuwa anafikiria rais alikuwa anataka kumua kwa sababu ya umaarufu, alikuwa anakosa amani. Umaarufu hakuutaka, ulimfuata tu wenyewe baada ya kufanya vizuri kwenye kazi yake ya kucheza porotebo. Vijana tu ambao walikuwa wamempiga mara ya mwisho na kumwambia nchi hakuna mtu anatakiwa kuwa maarufu zaidi ya rais. Taswira hizo zao zilikuwa zinamjia kichwani kila alipokuwa anapiga hatua na kuzunguka ndani ya chumba hicho. Bado una mawazo ya jana? Sauti ya Melinda ikasikia kutoka nyuma ya mgongo wa TXO ambaye alikuwa anatizama nje kupitia dirisha kubwa la chumba hicho. Aligeuka huko akitabasamu baada ya kujua kwamba mwanamke huyo alikuwa ameamka. Usiku kuna msamaria mwema ambaye alikuwa amenipigia simu na kunipa taarifa kuwa kabla sijatoka kwenye nchi kulikuwa kuna watu ambao wako uwanja wa ndege pale walikuwa wananingoja. Kabla hawajatimiza malengo yao, nasikia kuna ukurasa uko umeandika kuhusu tukio hilo. Na ndio maana nilipokuwa nimefika uwanja wa ndege nikashangaa tu kulikuwa kuna idadi kubwa sana ya askari kuliko siku zote. Nawaza yale yatatokea leo nitakapokuwa nimeenda kwa Ikulu. Sioni kama ni sehemu salama kwa kweli. TXO alikuwa ameongea kwa sauti yake kavu na nzito. Melinda alitikisa kichwa chake kuonesha alikuwa amesikitishwa na jambo hilo. Hautaki kuwaza. Hakuna kitu kibaya lolote ile baya ambalo linaweza kutokea huko. Mimi nadhani rais atakuwa amefurahishwa na namna ambavyo ulikuwa umepeperusha bendera ya nchi yetu. Unajua kama tumejiteka na Tanzania, hakuna mafanikio tunayokuwa tunayapata kwenye michezo zaidi ya haya ambayo ulikuwa umeyapata wewe. Kuna vitu vingi sana ambavyo vijui Melinda. Kwenye hili sikupi nafasi ya kuchangia chochote kile. Sawa, kwa hiyo hatuli hata chakula cha asubuhi. Melinda alikuwa ameongea kwa anajifunua kwenye shuka na kumfuata TXO aliposimama. TXO alijifanya kukataa lakini alikuwa amechelewa, asingeliweza kupata huo ujasiri. Melinda alilazimisha mechi ya kulitafuta jasho la kuogea asubuhi hiyo. Kimoja cha kwanza walikula sakafuni, cha pili kilienda kuliwa bafuni. Penzi linakuwa penzi ukifanya na mtu unayempenda. Hakuna kitu cha kufananisha na utamu wake. Kiliandaliwa chakula, TXO akala kisha kamejiandaa wakatoka pamoja wakiwa wamependeza kweli kweli. Pesa inapoingia kwenye mahusiano, wapendanao wanapendeza sana. TXO ambaye alikuwa ni nyota inayong'aa pembeni alikuwa na mwanamke mzuri sana. Uzuri wa Melinda uliongezeka zaidi ya vile alivyokuwa mwanzo. Japo anasema uzuri haufichiki, ila maisha yakiwa mazuri kwa mwanamke basi uzuri wake utaonekanika kirahisi sana.
Safari yao ilienda kuishia kwenye maskani ya 96 Portable Club yaliyokuwa yapo kwenye ukumbi wa starehe unaoitwa 1996. Shangwe lilikuwa kubwa sana leo TXO alipokuwa amekabidhi taji lake kubwa la kwanza la kimataifa kwenye mikono ya meneja Kibwage. Namna ambavyo watu hao walikuwa wamemzoea TXO, ungezani kwamba alikuwa ni mtu ambaye amekuwa hapo kwa miaka mingi sana. Lakini TXO alikuwa ni mgeni eneo hili, ila kipaji chake kilimpa wenyeji kwa kila mmoja aliyekuwa hapo. Kila aliyemuona hapo alikuwa anampa tano na kumkumbatia. TXO alikuwa ameleta heshima kubwa sana kwa klabu hiyo ya mchezo wa Protebo. Mambo yalikuwa yamekolea. Wanachama wengi wa klabu hiyo walikuwa wako bize kupiga picha na taji hilo. TXO na meneja Kabwega walisogea pembeni ili kuzungumza. Sijakuona wiki moja pekee, lakini nahisi kama ni mwezi. Meneja Kibwage alikuwa ameongea kwa akitazama pombe ambayo ilikuwa ipo kwenye glasi iliyokuwa mkononi mwake. TXO alitabasamu kidogo kisha akameweka mikono yake miwili mfukoni. Nina ndoto za kuwa bingwa wa Afrika, nadhani kwamba hilo linawezekana. Kwa namna jinsi unavyocheza sioni mtu wa kuzuia. Wa kunizuia wapo, ila kama nitaamua kusimama basi naweza kushinda ubingwa wa Afrika. Naomba nikuulize swali. Au unaweza kuuliza bingwa wangu wa misimu yote. Ni mwaka gani nchi mtu kuwa maarufu zaidi ya rais ilipitishwa kuwa ni kosa kisheria? Sijakuelewa una maana gani kusema hivyo. Miezi 7 nyuma nilitokewa na vijana watatu. Kwa jinsi nilivyokuwa nimewatazama tuligundua kwamba ni watu wa kazi. Na kunifuata kwao ina maana kwamba walikuwa wametumwa kazi. Walinipiga sana usiku ule. Walitaka nipigane nao lakini hilo hakuweza kulipata kutoka kwangu. Baada ya kuona amenipiga na hali mbaya sana, wakawa wameniambia nchi hii hakuna raia anayeruhusiwa kuwa maarufu zaidi ya rais. Baada hapo aliondoka na hajarudi tena. TX aliongea maneno hayo ambayo alimshtua sana meneja Kibwage. Hakutarajia kama kijana huyo atakuwa amewahi kukutana na masibu kama hayo. Ulitoa taarifa kituo cha polisi? Hapana. Kwa nini kufanya hivyo? Kujiona kama utakuwa hatarini, kujiona hivyo. Watu waliokuwa wamenitokea usiku huo wanaonekana sio watu wa kwenda kuwashtaki polisi. Kwani walikuwa na sare za jeshi? Hapana, ila walionekana ni watu ambao wana mamlaka fulani hivi, kwa sababu kile walichokuwa nakifanya kwangu wamekifanya bila kuogopa. Nchi imeendelea sana hivi sasa. Magenge ya wahuni yamekuwa mengi sana. Hivyo ulitakiwa kupeleka taarifa hiyo kituo cha polisi. Tuachane nayo. Una ratiba ya kwenda Ikulu? Ndio, wameniambia kwamba utapata chakula cha jioni na rais, kisha utacheza naye Protebo kwa sababu yeye huo ndo mchezo anaocheza zaidi na anaupenda sana. Sawa, kuna mahali nataka kwenda mara moja kisha nitarejea ili tuelekee huko. Sawa, usichelewe huko kwa sababu watu wa kukuchukua watafika hapo mapema sana. Sawa. TXO alitoka kimya kimya kwenye ukumbi huo wa starehe, akaingia ndani ya gari yake na kuondoka bila kumwaga Merinda kwamba ni wapi anaenda. Hata meneja Kibwage hakuambiwa ni wapi anaenda mwamba huyo. Basi bwana Kenny alibaki ameganda anamshangaa Oxy Badus aliyekuwa amesimama mbele yake. Wengi lote la usingizi ilikuwa limemtoka na sasa alikuwa anajaribu kubana pumzi ili aweze kushusha hofu yake. Nenda ukamwite mama yako, mwambie kwamba kuna mgeni wako. Oxy Badus alimwambia kijana huyo huku akiwa anamkazia macho yake usoni. Ken aliondoka na kumwacha mgeni huyo amesimama mlangoni. Alikuwa anatemeka kwa hofu ya kuonana na mtu huyo usiku mnene kama huo. Yeye mwenyewe alikiri kwamba alikuwa hatari kwenye kufanya mazoezi. Ken alienda chumbani kwake akainua godoro na kuchukua gobole ambalo lilikuwa liko chini ya godoro hilo. Alivuta mfuko mdogo wa nailoni ambao ulikuwa na risasi 4. Alipakia risasi 3 kwenye bunduki hiyo kisha akawa ametoka kijiamini sana. Yalikuwa ni maamuzi yake kwenda kumtishia mwanamke huyo na si kumwamsha mama yake. Alipofika mlangoni hakumkuta Oxy Badus. Hapo alichanganyikiwa ni wapi amekwenda mwanamke huyo. Alizunguka nje ya nyumba yao lakini hakumuona mwanamke huyo. Alisikia kwenye uzio wa senyenje akatazama nje ya eneo hilo kama anaweza kumuona mwanamke huyo akitokomea baada ya kumuona yeye akiwa na bunduki, lakini hakumuona. Ken akiwa amesimama kwenye uzio wa senyenje kwa mbali alikuwa amesikia sauti ya mbwa akibweka. Alihisi labda alikuwa anaota na ndio maana alikuwa ametoka mpaka nje, lakini mtu huyo hakumkuta. Alijifinya ili kuthibitisha hilo, lakini hali bado ilikuwa ni hiyo hiyo. Ghafla umeme ulikatika kwenye eneo hilo lote. Eneo lote la Sixers lilikuwa kiza kizito kwa sababu makazi hayo hayakuwa na mfumo mbadala wa umeme. Miaka zaidi ya 7 toka makazi hayo ya kisasa yaanze kutumika, hakuna siku hata moja ambayo umeme ulikatika. Kiza kilimtisha sana Kenny, sauti za mbwa akibweka ikaendelea kusikika na hakuelewa kwa nini alikuwa ameganda kwenye uzio bila hata kuondoka. Mbwa wanavyobweka sana usiku, mara nyingi wanakuwa wameona wachawi au watu wabaya ambao Macho ya nyama ya wanadamu hawezi kabisa kuona viumbe kama hao. Hivyo kama unaona mbwa anabweka usiku bila sababu, elewa kwamba anaviona vitu ambavyo huwezi kuviona. Sauti mama yake kama ijirudia masikioni mwake akiwa amesimama hapo. Ghafla alikamata vizuri bunduki yake ambayo ilikuwa iko mikononi mwake na kutazama huku na huku. Mkono ulikuwa umemgusa begani, alishtuka lakini alijikaza na kugeuka na bunduki yake. Bunduki ilidakwa na mikono yenye nguvu zaidi yake, kisha alipigwa na teke zito tumboni. Namna alivyoiachia bunduki yake ndivyo ambavyo alikuwa amejiuliza mara mbili mbili kama amepigwa na jini au ni binadamu kama yeye. Alitaka kunyanyuka lakini alishindwa. Ni yeye ambaye alikuwa anachungulia bomba la bunduki yake mwenyewe. Ubishi anayote ungemwondoa duniani kwenda safari isiyokuwa na marejeo. Oxybadus alikuwa juu yake huku akiwa anatabasamu. Dharau zilivuka kipimo. Nilikutuma ukamwite mama yako, wewe umeenda kurudi na hiki kitu hapa. Ulizani kwamba unaweza kunishambulia kwa kutumia hiki kitu? Oxybadus alimuuliza Kenny ambaye aliishia kutikisa kichwa kuonesha kukataa. Haya, inuka, nenda kaniite mama yako. Mwambie mgeni wake namsubiri hapa. Oxybadus alimtuma tena Kenny huku akiwa anatoa risasi kwenye bunduki aliyokuwa amempora Kenny. Kenny aliinuka kinyonge sana na kwenda kumuita mama yake. Aligonga mlango wa chumbani kwa upole. Mama yake alisikia kwa sababu hakuwa usingizini baada ya umeme kukatika, joto lilikuwa limemwamsha. Vipi, mbona gonga mlango usiku wote unaogopa giza babangu? Mama yake alikuwa ameongea kwa upole sana huku akiwa anamgusa shavuni kijana wake aliyekuwa ameloa jasho. Ila kwa kuwa umeme ulikuwa umekatika, mama alizani kwamba jasho lile lilikuwa limeletwa na fukuto la humo ndani. Kuna mgeni wako nje hapo anakusubiri. Ken alimwambia mama yake na kumshtua. Saa 9 usiku kulikuwa na mgeni wake nje. Ni nani? Tu nitamuona, ameniambia kwamba nije kukuita. Unamjua? Simfahamu, ila ni mwanamke. Kama mwanamke twende. Haya twende. SP Hilda Masinga alipokuwa amesikia aliyekuja ni mwanamke akaona hapo ni kwenda tu hivyo hivyo. Kama angejua mwanamke mwenyewe alivyo basi angeingia kwanza chumbani kwake. Walifika mlangoni, mgeni alikuwa hayupo tena. Kenny hakuwa na wasiwasi, alijua fika mgeni huyo yupo mazingira hayo ila hawezi kumuona. Yuko wapi? SP Hilda Masinga alimuuliza kijana wake huku akiwa anaangaza macho yake huku na huko. Subiri, atajitokeza tu sasa hivi. Kenny alimwambia mama yake huku akiwa ametulia. Tumbo lilikuwa linamuuma. Mara zote alizokuwa anaongea alikuwa anajikaza sana. Hakutaka mama yake afahamu hilo. Umeme ulirudi na taa ziliwaka. Mama alimgeukia Kenny, aligundua kwamba alikuwa amechuchumaa amekamata tumbo lake. Kuna nini? Alitaka kuongea kitu lakini nyuma ya Kenny akaonekanika mtu na kumkata kauli kamanda huyo wa jeshi la polisi. Mapigo ya moyo wake alikuwa anamwenda kasi sana. SP Hilda Masinga alimweka mtoto wake mgongoni. Bunduki iliyokuwa mikononi mwa Oxybadus ndio ilimchanganya sana askari huyo. Usiniogope, usiogope hii. Ni ya kijana wako? Shika. Hii hapa shika. Oxybadus alimwambia SP Hilda Masinga ambaye alikuwa anahangaika kumficha mgongoni kijana wake. Oxybadus alitikisa kichwa huku akiwa anatabasamu. Mimi sio mtu mbaya, wala hukuwa na sababu ya kuweza kunifuata na kuja kunichunguza. Naomba video na picha ambazo tumezichukua ulipokuwa umekuja kwangu. Oxybadus alimwambia SP Hilda Masinga na kumshangaza sana kijana wake. Hakuwa na habari mama yake alirudi tena nyumbani kwa mwanamke huyo. Video na picha gani? Dunia inakufahamu kwa cheo chako cha mrakibu wa polisi, Superintendent of Police. Na jina lako ambalo wanadhani kwamba ni la kwako wanakuita Hilda Simon Masinga au Afande HSM. Ila sasa dunia ikifunuliwa kwamba Hilda Simon Masinga alikufa mwezi mmoja kabla hajaenda kuripoti shuleni kwenye masomo yake ya kidato cha 6, kila mmoja atashangaa sana. Umakini mdogo kwenye kuwapeleka shule watoto umefanya watu wengi sana kusoma kwa majina ya watu wengine. Kinywa changu kijizuie kusema hayo ili mwanao asije mama yake anaishi kwenye jina la mtu mwingine na ana furaha kama kawaida. Basi naomba niseme machache tu kuhusu Gregory Mukajo Mkadiziwa kama utaniruhusu. Hilda Masinga alipokuwa amesikia jina la Gregory Mkadiziwa alinyosha mikono juu kumzuia Oxybadus asizungumze jambo lolote lile mbele ya kijana wake. Nitakupatia video na picha. Na wewe pia naomba utunze yale yote unayojua kuhusu mimi. SP Hilda Masinga aliweka mikono yake kifuani na kuzungumza maneno hayo. Kennedy alibaki njia panda. Hakuelewa kwa nini mama yake alikuwa amesalimu amri baada ya kusikia jina Gregory Mkadiziwa kutajwa pale. Tena mama alikuwa amesisitiza kwamba binti yake na siri zake anazozifahamu. Aliingia ndani akarudi na flash mkononi. Alimkabidhi kwa mikono miwili. Oxybadus alipokea flash hiyo kisha akamtazama usoni SP Hilda Masinga. Karibu nyumbani kwangu, Oxybadus alimwambia afande huyo kisha akageuka na kuacha mama na mwana wakiwa wanatazamana. Kenny alikuwa na maswali mengi ya kumuuliza mama yake, kuanzia kwenye jina lake mpaka kwenye jina la huyo mtu anaitwa Gregory Mukajo.
Mukadiziwa. Tuache hapo msikilizaji, twende upande mwingine wa simulizi yetu. Hapa naongelea upande wa Macmillan Connect. Macmillan Connect alipokuwa amesimama alishatambua uwepo wa mkewe mlangoni mwa chumba hicho, japo masikio yake hayakusikia muda ambao mlango ulikuwa umefunguliwa, lakini aliweza kutambua kuwepo kwa mtu aliyekuwa anamtizama. Kumbe umerudi muda mrefu sana, mpaka umepata muda wa kuchora picha. Mbona haukuja chumbani kunisaidia kuwabembeleza watoto? Mkewe alimuuliza huku akiwa anatizama kwa umakini sana mchoro huo. Mumewe alikuwa kimya tu kwa muda, kisha aligeuza macho yake kumtizama. Leo vijana wangu wameokota mwili mwingine wa mtu akiwa na pini hapa kwenye mdomo wake. Ni mwanamke mzuri sana ambaye alikuwa na muda mrefu wa kuishi hapo mbele. Wao wamekatisha maisha yake. Huu ni mwili wa sita sasa unaokotwa na vijana wangu. Hili jambo waga linaninyima sana usingizi, natamani sana kulipatia suluhisho lake. Babangu alipokuwa ameanza tu harakati za kuwaunga mkono wanasiasa, mamangu alinichukua mimi na dogo zangu tukaenda kuishi kijijini kwa Shinyanga. Bibi alipomuuliza mama kwa nini alikuwa amefanya hivyo, mama alimjibu kwamba uhai wa sisi watoto wake ni muhimu, cheo ambacho mumewe alikuwa anakitafuta. Bibi hakumuelewa mama. Ila baada ya mwaka mmoja kupita, baba akiwa ametoka Uingereza, alikuta juu ya kitanda cha hoteli alikuwa amefikia. Mwili wake ulikuwa ni mweusi sana kama umepigwa na shoti ya umeme, na mdomoni alikuwa na pini kama hiyo. Jeshi la polisi lilisema kwamba muuaji angepatikana haraka sana kwa sababu ameacha ushahidi eneo la tukio. Yamebaki kuwa ni maneno tu, mpaka leo hatujui nini ambacho kilikuwa kimemuua baba, na wala mtu ambaye alikuwa amefanya hayo mauaji hakujulikana mpaka leo. Naomba niseme tu kitu kimoja mbele yako kwamba kama unaanza kuwatafuta watu, basi tafuta sehemu ukanifiche mimi na watoto wangu, ili siku akikushindwa wewe wasiwe na pa kukimbilia. Angela Kabini Swahili alimwambia mumewe Macmillan Connect. Maneno hayo yalimuingia ndani kabisa ya moyo wake. Alikuwa ni mume na baba wa familia yenye watoto wanne. Hivyo alikuwa anatakiwa kuwaweka mbali familia kabla hajaanza kuwatafuta watu wao wanaofanya mauaji hayo. Mkewe alikuwa ametoka kwenye chumba hicho na kumwacha mumewe akiwa amesimama mbele ya picha aliyokuwa ameichora. Simu ya Macmillan Connect ilikuwa imeanza kuita. Mkono wake ulienda mfukoni na kuitoa. Kwenye kioo chake lilikuwa jina la Mageu, jina la mtu aliyekuwa amempa kazi ya kuchunguza zaidi mwili wa mwanamke yule. Je, alikuwa na jambo gani la kumwambia usiku huo? Tunaendelea msikilizaji na sehemu yetu ya 7 ya simulizi msimu wa kwanza wa tatu wa mwisho. Mambo yaliendelea kama ifuatavyo. Macmillan Connect alibaki kwenye chumba hicho akiwa amesimama. Simu ikaendelea kuita ikiwa iko mkononi mwake. Aliacha ikaita mpaka ikawa imekatika hewani. Baada ya dakika moja tu Mageu alikuwa hewani na simu ilikuwa imeanza kuita tena. Aliutazama mlango ulikuwa wazi, alienda kuanza kufunga mlango kisha akamerudi kupokea simu hiyo. Vipi, kuna chochote ulichokipata? Sauti kavu ya Macmillan Connect ilikuwa imesikia kwenye chumba hicho. Kimya kilipita wakati akiwa anasikiliza kutoka upande wa pili. Kutoka kwenye kichwa ile pini tumeweza kutambua alama za vidole za mtu anaitwa Derek Viduka. Aligusa kichwa pini wakati akiwa anaikaza kwenye mdomo wa binti huyo. Tunaweza kuanzia hapa kiongozi. Sauti ya Mageu ilikuwa imesikia kutoka upande wa pili wa simu. Macmillan Connect alikuwa ameshapumzika kisha akawa ametazama eneo la mlango. Tuanzie hapo hapo. Chunguzeni huyo mtu anatoka wapi. Mkipata taarifa naomba inifikie haraka sana. Tunatakiwa kuto kuzubaa, hatuwezi kujua ana mawazo ya kutorokea wapi. Halafu kesho jioni nitakuwa na kikao na nyie wote. Mwambie kila mmoja afike eneo letu kesho saa 12 jioni. Sawa kiongozi, nikutakia usiku mwema. Simu ilikatika hewani baada ya maongezi mafupi. Macmillan Connect alikuwa amebaki amesimama tu akitazama picha aliyokuwa amechora. Ilikuwa ni midomo ya mwanamke ambaye ilikuwa imefungwa na pini, hata sura ya mwanamke huyo hakuichora kabisa. Mchoro ulikuwa unamchanganya mpaka mchoraji mwenyewe. Alijiuliza inakuwaje watu wanapata ujasiri wa kufanya mauaji halafu eti wanaacha ushahidi kwenye maiti. Ina maana ni watu wenye nguvu na wanaweza kufanya mauaji hivyo bila hata kuchukuliwa sheria na vyombo vya usalama. Mkewe alimpa onyo kali asianze vita na watu wao ikiwa hana uhakika na sehemu ya kuwapeleka yeye na watoto wake. Macmillan Connect alibaki akiwa anajifikiria tu mambo mengi kichwani mwake. Sauti ya jogoo ikiwika ilimkuta akiwa amesimama. Usiku mzima ulipita akiwa amesimama dede. Upande wa TXO safari yake ilienda kuishia kwenye mgahawa mmoja maarufu wa chakula unaitwa Jipe ulio mjini kati huko. Alivaa miwani ya rangi nyeusi kisha akawa ameshuka kwenye gari na kuingia ndani ya mgahawa huo.
Alikuwa ameshakubaliana na Ule kwamba wakutane hapo kwa ajili ya mazungumzo mafupi. Ule alikuwa ni wa kwanza kufika eneo hilo na TXO alipokuwa amefika alikaribishwa kiti. Sina hata muda kwa kiti, naomba tu nikuulize, je, idara unayofanyia kazi ina taarifa juu ya safari yangu ya Ikulu leo? TXO alikuwa ameongea huku akiwa anamtizama machoni Ule ambaye alishangazwa na mtu huyo kuwa na haraka namna hiyo. Keti kwanza tuzungumze. Ule akawa ameongea kwa upole sana huku akiwa ananyosha mkono kumuonesha kiti. TXO alishusha pumzi kisha akavuta kiti na kukaa. Macho ya watu mgawani hapo yalikuwa kwake. Wapo ambao walikuwa wametoa simu na kumpiga picha kiwiziwizi, wapo ambao walikuwa wanakatiza mbele yake ili kujihakikishia kama kweli ni yeye. Hii ni moja kati ya gharama kubwa ya umaarufu. Ukishakuwa nao basi ni gharama ambazo unatakiwa kuzilipia kila siku. Ule alikuwa ameongea kwa kutazama watu ambao walikuwa wanawatizama eneo alilokuwa amekaa. TXO alivua miwani yake aliyokuwa ameivaa ili watu wapate picha vizuri. Umaarufu ulishamfika na hivyo hakuwa budi kuukubali. Toka nimefika siku ya jana, ofisi ya kuchunguza taarifa za watu ilikuwa na jina lako. Wameligeuza geuza sana, nje ndani, ndani nje. Yote hiyo ni hamu ya kutaka kujua kiundani kabisa kwamba ni nani. Walipata majibu na watu wajua kaondoka nayo. Nadhani yalikuwa inahusu sana safari yako ya Ikulu. Ule alimwambia TXO jambo hilo huku akiwa anapekua kitabu cha orodha ya vyakula vinavyopatikana katika mgao mchana huo. TXO alishusha pumzi tena kisha kama amegeuka kutazama nje ilipokuwa gari yake. Kuanzia jioni ya leo mpaka saa 3 usiku nitakuwa Ikulu nikifanya mazungumzo, kupata chakula cha usiku na kucheza na rais. Ni jambo ambalo haliwezi kuja kwenye maisha yangu kirahisi namna hii. Wala hata haikuwa rahisi. Kuna kazi kubwa sana ambayo umefanya mpaka umefikia hapo. Usione ulichofanya ni kidogo. Rais amefurahishwa sana namna jinsi ambavyo umepeperusha bendera. Ni mimi peke yangu ambaye najua kwa nini naenda Ikulu leo. Nyie wengine mnafikiria hayo tu. Wache niende, nikirudi tutakuwa na mazungumzo zaidi. TXO alimwambia Ule kisha akawa amenyanyuka alipokuwa ameketi. Usiende ile fimbo kwenye zile nyota zile. Ukaguzi ni mkali sana. Inaweza kuletea matatizo makubwa dhidi ya maafisa wa usalama na walinzi wa eneo lile. Usifanye chochote kile ambacho hujaelekezwa kufanya. Chochote ndani ya Ikulu kinafanyika baada ya kupewa ruhusa. Hata rais mwenyewe hafanyi kitu bila ruhusa kutoka kwa wenyewe. Zingatia kujibu, usiongee maneno yako. Kama una kitu cha kichawi ambacho hakina nguvu kubwa usiende nacho. Ikulu sio sehemu ambayo vitu vya kichawi vinapita kirahisi. Unaweza ukashangazwa leo. Na mwisho, jitahidi sana uwe makini na chakula na maji. Humo ndimo mnamoweza kuwekwa ukingo wa maisha yako. Ule alimpa tahadhari ndogo ndogo ambazo alijua fika zinaweza kumsaidia mchezaji mwenzake. TXO aligeuka na kumtazama tena, masikio yake yalikuwa amesikia hicho kitu na sasa ilikuwa ni safari ya kwenda Ikulu. Wakati wa kutoka kwenye mgahawa huo kazi ikawa ni ngumu sana. Alianza mtu mmoja kumwomba apige picha. Alipokubali likawa kosa. Dakika 40 zote zilipotea akipiga picha na wateja na wahudumu wa mgahawa huo. Unalibaki kushangaa tu namna jinsi nyota ya TXO ilivyokuwa inang'aa. Halikuwa ni mageni kwake kumwona mchezaji wa pool table anapendwa namna hiyo. Ule aliamini kuna siri kubwa sana nyuma ya umaarufu aliokuwa anaupata TXO. Haswa aliamini zile nyota ndio kitu kilichokuwa kinamfanya mtu huyo kung'aa kweli kweli. Hakumchukia wala hakutaka kuwa mpinzani wake. Alitaka kuwa karibu zaidi na mtu huyo ili amjue zaidi kiundani. Ukiachana na jina na elimu yake, mambo mengi kuhusu TXO hayakujulikana. Mwenyewe wala hatakuwa na hofu. Alipomaliza kupiga picha na watu hao alitoka mpaka nje na kuingia kwenye gari. Aligeuza gari na kuondoka eneo hilo. Alirudi mpaka klabu 1996. Meneja Kibwage na watu wawili kutoka Ikulu walikuwa wanamsubiri TXO. Alipofika tu aliwaambia kwamba anatakiwa kubadilisha mavazi kuvaa kama inavyotakiwa. Alivaa suruali nyeusi, shati jeupe na kizibao cha rangi nyeusi. Viatu vya rangi nyeusi pia vilikuwa viko miguuni mwake. Wawili hao walikuwa wametumwa kutoka Ikulu ya Rais Evaristo Adinani Wedeku, maarufu kwa jina la Wedu, waliridhishwa na namna alivyokuwa amevaa mchezaji huyo, na sasa walitoa ruksa kuwa wanaweza kuingia kwenye gari na safari ya kwenda Ikulu ianze. Muda wa saa 1 na dakika 17 ulitosha kuwafikisha kwenye lango kuu la kuingia Ikulu. TXO alijiweka sawa huku meneja Kibwage akirudisha simu yake mfukoni. Alitoa kitambaa mfukoni na kujifuta jasho kwenye mikono yake. Kufika Ikulu kwa mara ya kwanza kulimfanya kuhisi joto kali licha ya kuwa gari lilikuwa na kiyoyozi. Baada ya ukaguzi wa dakika 5, gari likawa limeruhusiwa kuingia ndani. Umbali wa kiwanja kimoja na nusu cha mpira wa miguu, geti moja kutoka geti kuu ndipo walipokuwa wamefika mwisho, na sasa walikuwa wanatakiwa kushuka na kisha Wapelekwe eneo maalum lililokuwa limeandaliwa kwa ajili ya shughuli hiyo ya kumpongeza mchezaji huyo. Walikaguliwa, walikabidhi simu zao na vifaa vingine, chochote kile ambacho walikuwa nacho. Walipigwa picha kisha wakawa wameruhusiwa kuingia humo ndani. Wote wawili ilikuwa ni mara yao ya kwanza kuingia ikulu ya nchi. TXO alishangazwa sana na usafi wa eneo hilo, mazingira safi na hali ya hewa nzuri sana. Meneja Kibwage alikuwa amefanya kazi ya kumkumbusha mara zote kijana atazame mbele. Jengo lilikuwa kubwa na walikuwa wanatembea kwa zaidi ya viwanja vitatu vya mpira mpaka kwenda kufika kwenye eneo la bustani. Palikuwa pameandaliwa maalum kwa ajili ya mchezo kati ya rais na TXO. Rais Wedu alipomwona TXO amefika, alijilazimisha kutabasamu na kumkumbatia kwa furaha. Karibu sana kijana wangu. Karibu sana bingwa mchezo wetu pendwa. Rais Wedu aliongea maneno hayo huku akiwa anamkumbatia TXO ambaye na yeye alijilazimisha kutabasamu hivyo hivyo. Leo nilikuwa na hamu ya kukumbushia enzi zangu kwenye huu mchezo, hivyo niliona ni bora nikuite nawe pia tujumuike pamoja. Rais Wedu alimwambia TXO ambaye alikuwa ameitikia huku akiwa anafungua boksi lililokuwa na fimbo. Alitoa fimbo na kuifunga vizuri sana. Alipokuwa ametaka kusogea kwenye meza ya mchezo huo, mlinzi alimzuia. Hapo TXO akakumbuka maneno ya ule ambaye alikuwa amempa tahadhari asifanye chochote kile bila maelekezo ya wahusika huko ndani. Mlinzi wa rais alimtaka kusubiri mpaka atakapokuwa amepewa ruhusa ya kufanya hivyo. Rais Wedu alizidi kujilazimisha kutabasamu mbele ya TXO. Alifanya hivyo ili kuficha chuki yake dhidi ya kijana huyo. Tutacheza mchezo wa kawaida tu, ila sheria tutazingatia. Wa kwanza kufikisha ushindi kwenye mechi 15 atakuwa ni bingwa. Kama mimi nitashinda, basi zawadi yangu ni kwa kijana wangu. Utafanya shughuli zako, ila hautotakiwa kusahau kwamba wakati utakao kuhitaji utatakiwa kufika nilipo. Iwapo kama utashinda wewe, utaomba chochote ambacho utaona kwamba kitakufaa kwenye nchi hii, na mimi nitafanya kwa ajili yako. Nadhani umenielewa. Rais Wedu aliongea huku akiwa ananyosha vidole vyake. TXO alikubali wafanye vile ambavyo anataka yeye ifanyike. Kila mmoja akafanya mazoezi dakika kama 10 hivi kwenye meza. Rais alienda kujiandaa akavaa kama mchezaji halisi wa pool table. Baada ya saa moja alirudi akiwa amevaa shati la rangi nyeusi na suruali yake ya kitambaa safi sana. Alikuwa amekuja kama professional kwenye huo mchezo. Wewe uliacha vyeti vyako ndani na ukageukia mchezo huu hapa kama sehemu ya kutafuta riziki yako. Mimi niliacha kucheza mchezo huu, niligeukia siasa kama sehemu ya kujitafutia mkate. Sasa leo tumekutana, hebu naomba nikuoneshe kwamba ndani ya nchi yako kuna mchezaji mwenye uwezo zaidi yako wewe. Rais Wedu alimwambia TXO ambaye alikuwa ametikisa kichwa kuitikia hilo. Rais akaanza kuvunja mchezo wa kwanza, akatumia sekunde 41 tu kumaliza kete zake za njano na kete moja nyeusi. Ubao ulisoma 1-0. TXO alivunja na kwa bahati mbaya haukuingia mpira wote ule. Rais alimshangaza TXO kwa kula mipira yote ya rangi nyekundu na mpira mweusi. Rais Wedu alivunja fremu ya tatu, akaandika rekodi yake mwenyewe na kumaliza mipira yote ndani ya sekunde 37 tu. TXO kupitia michezo hiyo mitatu aliyocheza rais aliweza kutambua Rais Wedu alikuwa na kiwango cha juu sana na meza hiyo alishaizoea mno. Fremu ya 4 ilikuwa ya TXO. Alipovunja hakutaka kumaliza kwa haraka. Anafanya taratibu na kumaliza ndani ya dakika 2 na sekunde 23. Ubao ulisoma 3-1 na hapo ndipo mchezo ulipokolea. Meneja Kibwage alikaa kimya akitazama kijana akifanya yake. Sio TXO peke yake ambaye alikuwa ameshtushwa sana na uwezo wa rais, hata meneja Kibwage pia alishangaa, ila alificha hicho kitu kisionekane. TXO akaendelea kukimbizana na rais huku eneo hilo la bustani likiongezewa viti na meza. Baada ya dakika 30 kupita walifika waheshimiwa 6 wakiwa na walinzi wawili wawili. Macho ya TXO yalitoka kwenye paji la uso la Dero, kisha macho yalienda alipokuwa amesimama Kuso, wakiwa ndani ya suti nyeusi na miwani iliyokuwa imefunika macho yao. Walikuwa nyuma ya mzee mmoja ambaye alikuwa na ndevu na sharubu nyeupe. Aliwatizama kwa macho ya wizi sana, ila ilitosha kuwakumbuka watu hao wawili. Dero ndo mtu ambaye alimpiga sana mashuti ya tumbo huku akiwa anamtemea na mate sura yake. Alikuwa ameikariri zaidi ya Kuso ambaye alikuwa anatoa maneno makali kwenye usiku ule. Kumbe ndo maana alikuwa ametumwa kuja kunipiga wakati ule. Ni walinzi wa mpambe wa rais. Huyu mzee lazima atakuwa ndiye ambaye alikuwa amewatuma. Alinikosea sana. TXO aliongea na nafsi yake tu wakati akiwa anamalizia mchezo wa mwisho. Rais akaonesha kiwango kikubwa, lakini asingeweza kushinda dhidi ya TXO ambaye alishabadilika na kuwa serious sasa. 15-11. Mchezo ulimalizika na rais kuonesha kufurahishwa sana na mechi hiyo. Watu walipiga makofi mengi kwa mchezo huo. Meza ya kupata chakula ilikuwa imeshaandaliwa. Meza ndefu ambayo mwanzoni walikaa rais na TXO, kisha wengine walifuata.
Rais Wedu alimtambulisha TXO kwa marafiki zake sita waliokuwepo hapo. TXO akapata nafasi ya kujua jina la mzee yule mwenye nywele na ndevu nyeupe. Alikuwa ni bilionea Alinanuswe Kiswigo Mwakikuti. Alikuwa na kampuni yake ya usafirishaji wa mizigo kutoka China, nchi za Ulaya na hata Marekani. Kampuni hiyo ilikuwa inaitwa AKM, ikiwa ni kifupi cha jina lake. Pia alikuwa ndiye mtu mwenye hisa nyingi kwenye kampuni ya vinywaji Coca-Cola kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Kwenye meza hiyo ni yeye na meneja wake ndio watu ambao hawakunukia pesa. Wengine wote walikuwa na pesa nyingi mpaka walifanana nazo. Watu walikula huku mazungumzo yakiwa ni pongezi nyingi sana kwa kijana TXO. Kama ilivyo kawaida ya siku nzuri kwenye maisha ya mwanadamu huisha haraka sana. Kila kitu kilisha na TXO alikuwa ndani ya gari kurudi klabu ya 1996. Na baada ya masaa mawili alikuwa yuko juu ya kitanda akiwaza mustakabali wa maisha yake. Kweli anayejua kesho yetu ni Mungu pekee. Kwenye maisha yangu sikuwahi kuwaza kama kuna siku hapa lililotokea leo linaweza kuja kutokea nikiwa niko hai. Na hata hivyo limeshapita. Kitu cha kufurahisha na kushangaza ni kwamba kwenye simu yangu kuna rais. Hii ni ajabu iliyoje. Acha nipumzike, kisha nataka kurudi kufanya mazoezi magumu zaidi. TXO alizima taa kwenye chumba chake kisha kama amejifunika shuka. Alifumba macho kwa kitabasamu. Usingizi ulimchukua taratibu sana. Twende ndani ya Block 49 Maziro Street saa 12:30 jioni. Njiwa wengi walionekanika wakitoka chini na kupeperuka angani. Ilikuwa ni ishara kwamba kwenye eneo hilo ambalo linaogopeka kutokana na mazingira yake kuwa kimya na ya kutisha, kulikuwa na gari yenye namba za usajili za jeshi la polisi limeingia hapo. Upande wa kushoto alishuka mwanamke mrefu mweusi akiwa amevaa kaunda suti iliyokuwa imefungwa vifungo vyote. Mkono wa kushoto alikuwa na bastola na upande wa pili alishuka mwanaume mrefu na mwili uliokuwa umejazia sana. Alivaa sare za kikosi maalum cha jeshi la polisi kinaitwa SAS, kikosi ambacho kinashughulika na kuzuia ujambazi na wizi wa kutumia silaha. Askari hao wawili walipofika hapa baada ya kupata taarifa kutoka kwa Shushushu aliyokuwa amewaambia kwamba kuna watu wanaonekana kuingia eneo hilo na sio wenyeji. Kulikuwa na harufu kwamba watu hao walikuwa ni majambazi na mipango yao walikuwa wanafanyia kwenye moja kati ya nyumba zilizokuwa ndani ya eneo hilo. Tumefika, tunakungoja hapo tuongoze. Mwanaume aliongea kwa akiwa ameshikilia vizuri kifaa chake cha mawasiliano. Siwezi kusogea eneo hilo kwa sababu hao njiwa wengi mnaona wanawatizama hapo. Kuna njiwa ambao sio njiwa ndege, ila ni vifaa vyao ambavyo vina kamera. Hivyo nikisogea tu hapo lazima wataniona. Itakuwa ni kitu kibaya sana kwangu. Sogeni mpaka kwenye kibao kilichoandikwa namba sio. Kushoto kuna ngazi ambazo zitawapeleka chini. Huko ndiko wanakofanyia mambo yao. Ingieni kwa tahadhari kubwa sana kwa sababu sina hakika kama watakuwa hawajaweka vizuizi kwenye hizo njia zao. Shushu alikuwa ameendelea kuchoma kambi ya watu. Askari wawili ambao walikuwa wanajiamini sana wakarudi kwenye ndani ya gari na kuongeza silaha, kuvaa vilinda risasi na kuziweka simu zao tayari kuomba msaada kama chochote kile kitatokea huko chini. Walifunga gari yao kisha wakawa wametoka na kusogea mpaka kwenye kibao kilichoandikwa namba 6 kubwa. Upande wa kushoto kulikuwa kuna ngazi ilikuwa inashuka chini kwenye moja kati ya magorofa marefu zaidi kwenye eneo hilo. Huko ndiko ilikokuwa kambi ya Macmillan Connect na watoto wake 6. Hivyo Shushushu alikuwa ametoa taarifa hizo, alikuwa ameichoma kambi ya Macmillan Connect. Je, nini kitamkuta Macmillan Connect na watoto wake 6? Vipi kuhusu vitu watakavyokutana navyo humo ndani? Bado tupo katika sehemu ya 7, msikilizaji, tunaendelea na burudani yetu nzuri kweli kweli ya simulizi tamu Watatu wa Mwisho. Mambo yaliendelea hivi msikilizaji. Kiza kinapoingia kwenye eneo la Block 99 Mazilo linakuwa ni eneo lenye kutisha na kuogopesha mno. Na hii ni kwa sababu ya majengo machache ndo huwasha taa za nje. Njia kubwa na vichochoro vingi vilivyo katika eneo hili huwaga vinakuwa na kiza. Uwepo wa njiwa wanaokuwa wanaruka mpaka nyakati za usiku humfanya mgeni kuingiwa na wasiwasi moyoni kwa eneo hilo si salama. Kama mtu hajazoea mazingira ya Block 49 Maziro, kiza kinapoingia usingeweza kutoa mguu wako nje. Hali ilikuwa hivyo, ndipo askari polisi wawili kutoka ndani ya kikosi cha SAS walikuwa wamefika na wanaanza kazi. Walitazama kwa pamoja kibao kilichoandikwa namba 6, kisha wakawa wametazama ngazi zilizokuwa zinashuka chini kwenye jengo hilo.
Huko chini kulikuwa kuna kiza cha kutisha sana. Shushushu aliendelea kuasisitiza kwamba huko chini ndiko wanapoingia watu hao. Mona, unatakiwa kuwa makini sana unapokuwa unashuka hizi ngazi. Hawezi kupacha wazi kabisa hivi alafu eti ikawa ni sehemu ambayo mtu anaweza kuingia tu kiwepesi. Lazima kutakuwa na namna hapa. Mwanaume aliongea kwa akiwa anaweka sawa bunduki yake aina ya Beretta A300, bunduki ambayo ina wepesi kwenye kushambulia kwa usahihi sana. Mikononi mwa Mona kulikuwa na Glock 19 akiwa ameikamata kwa ukakamavu sana. Aliinua shingo yake na kutazama juu ya gorofa ambayo ni makazi ya watu. Kwa juu kama gorofa ya 6 hivi alimuona mwanamke mtu mzima kiumri akiwa anamtazama. Macho yao yaligongana. Mama huyo alifunga dirisha. Ilikuwa ni kawaida jambo linapokuwa linatokea kwenye mitaa kama hiyo, basi kuna mtu ambaye anakuwa anashuhudia bila kujali ni muda gani kitu hicho kinafanyika. Waliwasha tochi zilizokuwa zipo kwenye kofia ngumu walizokuwa wamevaa vichwani ili kuweza kujilinda dhidi ya risasi. Waliposhuka kwenda huko chini taratibu na kwa umakini mkubwa sana. Walishuka ngazi 10, lakini bado ngazi zilikuwa zinaonyesha kwamba walikuwa wanatakiwa kushuka chini zaidi. Pumzi ya moto ilikuwa inatoka kwenye tundu za pua zao. Walifika chini, palikuwa na maji kiasi cha kufika kwenye magoti yao. Mona alikuwa anataka kushuka zaidi, lakini mwamba aliyekuwa naye akamzuia. Aliingiza mkono mfukoni na kutoa kisu. Walirudi juu kwa kupanda ngazi 2, kisha akametupa kisu hicho kwenye maji hayo. Kilipigwa shoti kali sana ya umeme. Mona alishtuka sana na ilibaki kidogo tu ateleze kwenye ngazi, ila mwanaume alimdaka na kumnyanyua. Mwanaume aliyekuwa naye alikuwa ni mzoefu sana wa maeneo kama haya. Yeye alishatambua kwamba maji hayo hayakuwa hapo bure. Maji hayo ni zaidi ya mlinzi anayelinda na silaha. Mtu mzembe anataka kuingia kuchunguza eneo hilo, safari yake ya maisha ilikuwa inaishia kwa kukanyaga maji hayo. Wampitisha umeme chini ya maji haya. Mtu kama una taarifa, ukitokea umekanyaga tu hayo maji, basi unakuwa umefika mwisho wa safari yako hapa duniani. Na ndio maana nilikwambia kwamba hii njia haiwezi kuwa wazi kama tunavyofikiria. Nimekuelewa Joka. Tunafanyaje sasa? Turudi kwenye gari kwanza. Mwanaume huyo anayeitwa Joka alimwambia Mona wapandishe kwenda juu kwenye gari yao. Walipanda mpaka juu, walitembea mpaka wakapitiliza walipokuwa wameiacha gari. Hawakuwa wenyeji kwenye eneo hilo, ila Joka alishtuka baada ya kuhisi hatua walizokuwa wametembea wakati wa kwenda sio kama hizi walizotembea hivi sasa. Tumepitiliza, aliongea kwa akiwa anageuka upande wa kulia kushoto kama ametizama eneo alilokuwa amesimama. Mona alishangaa pia kwa sababu mtaa ulinyooka lakini gari halikuonekana. Joka alihisi kwamba kulikuwa na kitu. Alitoa simu yake na kutazama namba ya yule shushushu, hakuikuta wala hata kukuta ujumbe wa maandishi wote ule ambao wameweza kutumiana. Alitabasamu kisha kama amemgeukia Mona. Mwanamke alishangaa kuona Joka na tabasamu wakati gari halionekani. Tumeingia kwenye huu mtego kizembe sana. Kumbe alikuwa anahitaji gari aisee, na amefanikiwa kulipata. Joka alimwambia Mona ambaye alikuwa amechoka kusikia hivyo. Muda huu ndipo walipokuja kushtuka kwamba hapakuwa na shushushu wala kundi la majambazi, ila walikuwa wameletwa kwenye maeneo hayo ili waibiwe gari lao ambalo lina namba za usajili wa jeshi la polisi. Ubavuni likiwa na nembo ya SAS. Gari hilo lilikuwa na uwezo wa kukatiza jiji zima bila kusimamishwa wala hata kukaguliwa. Hawa wawili ambao ni ASP Kajoka na SS Mona walikuwa wamebaki wameshika kiuno kila mmoja. Walichoka kusimama wakawa wamesogea pembeni ya moja kati ya jengo kubwa, wakawa wamekaa hapo wakitafakari namna gani wamechezewa kama watoto. Waliofanya hivyo hawakuwa wengine, walikuwa ni Mark ambaye alikuwa na watoto wake 6. Walihitaji kurudisha mwili wa mwanamke yule ambaye walikuwa wamemkuta na ile pini kwenye mdomo wake. Kuingiza mwili kwenye eneo hilo ilikuwa ni rahisi, ila kuutoa na kurudisha mjini palikuwa na ugumu kidogo. Walipata wazo lipatikane gari la jeshi la polisi, kisha watauweka humo mwili na kwenda kuuegesha sehemu. Hapo ndipo ukasukwa mpango. Alitafutwa ASP Kajoka na kupewa taarifa kwamba kuna kundi la majambazi ndani ya eneo hilo. Walimtafuta kwa sababu ndiye polisi ambaye ujasiri wa kuingia kwenye eneo hilo alikuwa nao na walifanikiwa. ASP Kajoka alikuja na gari la SAS. Alipozama kule chini, wao walikuja na mtambo wao wakapachika kwenye gari, gari kafunga kama haikufungwa vile. Waliingiza mwili kwenye siti ya nyuma ya gari, kisha Takaragawa aliwasha gari na kuondoka kwenda mjini. Alikuwa anaenda kuiegesha sehemu, kisha angerejea kuungana na wenzake. Walikuwa wameshamaliza kila kitu alichokuwa anakihitaji kwenye mwili huo.
Tofauti na ambavyo SP Kajoka na Mona walikuwa wameambiwa kuhusu watu waliokuwa eneo hilo kuingia kwenye eneo hilo ambalo Macmillan alikuwa na watoto wake sita walikuwa wanafanya kazi zao za siri, haikuwa kazi rahisi. Ilikuwa ni eneo la siri ambalo hata wakazi na wenyeji wa eneo hilo hawakujua kama lipo. Kwenye ghorofa refu lenye bango chakavu lenye jina la Melina ndipo ulipokuwa uchochoro wa kuingia kwenye hilo eneo la siri. Bibi Melina knows alikuwa ni mtu pekee mwenye kujua kuwa Macmillan Cornet na watoto wake sita wana makazi yao huko ndani. Siri ambayo iliishi ndani ya kifua chake ni Macmillan Cornet na vijana wake sita pekee ambao walifunguliwa mlango wa nyuma na kuingia ndani ya nyumba hiyo. Eneo la chini kabisa la ghorofa hiyo ndipo kilipokuwa chumba kikubwa kilitosha kuweka kila kitu chao. Leo ndani ya chumba hicho alikosekana Takaragawa peke yake. Ugoko, Mageu, Tisumago, Otagi na mwanamke pekee kwenye kundi hili anayeitwa Arashimaya. Kwa pamoja na Macmillan Cornet walikuwa wamesimama mbele ya TV kubwa ambayo ilionyesha picha ya kijana kibonge. Kazi ilikuwa ni ya Mageu kuelezea mtu huyo ni nani na kwa nini majibu ya uchunguzi kutoka kwenye ule mwili yamemuonesha yeye kama ni mhusika mkuu. Huyo anaitwa Dennis Viduka. Alama zake za vidole zilionekanika kwenye ule mwili. Baada ya taarifa za uchunguzi kadhaa, tumebaini kwamba ni mtu ambaye amewahi kuhusika kwenye matukio kadhaa. Moja ya tukio ambalo linaonyesha wazi alikuwa amehusika ni tukio la mauaji ya dereva taxi maarufu hapa kijijini aliyekuwa anaitwa Sidu Wakino. Taarifa inaonyesha wazi kwamba alimchukua na kumpeleka bandarini na baada ya hapo aliondoka naye kwenda huko Tinda. Baada ya hapo Sidu Wakino alikutwa amekufa ndani ya gari lake baada ya kugonga nguzo ya nyaya za umeme. Jeshi la polisi limetoa taarifa kwamba alikufa kwa ajali ya kawaida, lakini ukweli ni kwamba Dennis Viduka alihusika moja kwa moja na mauaji haya. Anaishi huko pazuri kwenye eneo linaloitwa Tinda. Ni kama mfalme kwenye eneo hili hapa. Hakuna mbabe wa kumzidi kwenye mji huo mdogo. Anaweza sana kupigana na hata vijana wawili anaotembea nao wana uwezo mkubwa sana wa kupigana. Tunataka kumpata Dennis Viduka ikiwa ndo hatua ya kwanza kabisa ya kujua watu wanaokuwa wanafanya mauaji haya. Sasa maamuzi hapo kwako Mabawa, kama utaamua kupaa usiku au hili jambo utaendelea kulikumbatia tu. Mageu alimaliza kuelezea picha za mtu aliyekuwa anaonekana kwenye TV na kila mtu alikuwa kimya na jibu lilikuwa linasubiriwa kutoka kwa Macmillan Cornet kama wao wanavyomuita Mabawa. Tunapaa usiku mpaka Tinda. Tunafuata jibu moja tu kwa mtu huyo. Ni lazima tuambie ni nani anahusika na mauaji. Kama tushindwa kutupa jibu, basi tutakuja naye mpaka hapa. Yatakuwa ni makazi mapya kwake mpaka siku atakayotuambia ni nani wanaofanya mauaji haya. Kila mmoja abebe silaha yake. Baada ya saa moja tunapaa kwenda Tinda. Mwenye mabawa yake mwenyewe alikuwa ametoa agizo na haraka sana kila mmoja aliyekuwa hapo alitoka kwenye chumba hicho kwenda chumba cha silaha. Maandalizi yalifanyika ndani ya nusu saa tu. Mageu na Ugoko zao zilikuwa ni bastora. Sumago na Otiga na Arashimaya hawa ni Black Samurai, hivyo silaha zao ilikuwa ni mapanga na visu. Alikosekana Tagarawa peke yake, ila wao watatu walijua matumizi ya silaha zao. Gari aina ya Reservoir Tank mbili zenye rangi nyeusi zilikuwa zipo kwenye ua wa nyumba hiyo zikiunguruma tayari kwa ajili ya safari ya kwenda Tinda. Baada ya kila mmoja kuficha sura yake kwenye namna anavyojua yeye, walitoka wakaingia kwenye gari na safari ya kwenda Tinda ilianzia hapo. Upande mwingine wa simulizi, ni nchi gani inaongoza kucheza pool table? Ilikuwa ni swali la Melinda kwa TXU ambaye alikuwa busy kwenye simu yake. TXU alifikiria kwa dakika moja kisha akamjibu. Wafilipino ndio nchi ambayo inaongoza kwa kucheza pool table. Na hii ni kwa sababu mchezaji bora wa muda wote wa mchezo wa pool table anatoka kwao. Mzee Efren Bata Reyes. Ni kama alivyo Pele kwenye mpira wa miguu au kama alivyo Michael Jordan kwenye mpira wa kikapu. Sio rahisi kumfunga mchezaji yeyote yule ambaye anabeba bendera ya Ufilipino kwenye mchezo wa pool table. Wao mchezo upo kwenye damu na wanaocheza kwa wanafurahia sana. Nadhani kwamba nimekujibu vizuri sana. Je, kuna mchezaji mwenye uwezo kumzidi huyo babu? Hajawahi kutokea. Efren Reyes anaitwa mchawi kwenye mchezo. Amefanya kila kitu kilicho ndani ya uwezo wa binadamu na hata kile ambacho binadamu hawezi kufanya kwenye mchezo, yeye amefanya. Unavyomsifia sasa, hadi sikuwezi. Ulipopoteza wazazi, ndugu zako wote walikutenga. Nimeona wameanza kurudi.
Vipi, umewapa nafasi moyoni mwako tena? TXO alimuuliza swali gumu Melinda ambaye alibaki kimya baada ya swali hilo. TXO aliweka kando simu yake kisha akamuonesha Melinda sehemu ya kukaa. Nitakapoondoka kwenda nchini Zimbabwe itakuwa ni mara ya mwisho mimi nawe kukaa pamoja hivi kwa kujiachia. Baada hapo tutakuwa tunaonana kwa siri sana. Hata mawasiliano yetu yatakuwa ni ya siri sana. Utaishi ninapotaka mimi. Hao ndugu zako sihitaji kabisa kuona wakiwa wanakusogelea. Waambie warudi walipokuwa mwanzo. Familia yako ninayojua mimi ni wewe na wadogo zako wawili. Hao wengine sitaki kabisa kuwaona kama ambavyo hakutaka kukuona ulipokuwa na matatizo. TXO alimwambia Melinda ambaye alikuwa ameinama chini na machozi yalikuwa yanaanza kushuka kwenye mashavu yake. Gerard, najua sijaumbwa na moyo wa namna hiyo. Mimi siwezi kufanya hivyo. Kama huwezi kufanya hivyo basi unatakiwa kukaa mbali na mimi. Kuna dhoruba linalokuja hapo mbele. Sitaweza kulinda kama utaendelea kuwa karibu na idadi kubwa ya watu. Uchague moja, kunisikiliza mimi au kuendekeza moyo wako. TXO alimwambia Melinda akiwa yuko serious sana. Melinda haya kwake yalikuwa ni mapya, alishangaa msimamo wa TXO juu ya hilo. Kama angelikuwa hamjui vizuri mwanaume huyo basi angehisi ni uchoyo. Ila alimfahamu vizuri TXO alikuwa anaweza kutoa zaidi ya vile ambavyo wengi wanaweza kufanya. Alibaki amejinamia tu, machozi yakiwa yanamtoka. Aliona wazi kwamba ndugu zake wakimkosa hivi hivi. Tukaenda ndani ya Pazuli ambao ni mji wa tatu wa nchi ya Tanzania. Zamani palikuwa panaitwa mkoa wa Pwani. Una eneo lake ambalo linaendelea sana linaitwa Tinda. Kwa nchi nzima ya Tanzania hakuna sehemu ilikuwa inachezeka kamali kama huko Tinda. Eneo lote inapochezwa sana kamali hapakosekaniki matukio ya uharibifu. Dennis Viduka huku ndiko alikokuwa makazi yake ya kujidai. Usiku huo ndani ya Tinda ziliingia gari mbili aina ya Reservoir Tank zenye rangi nyeusi. Watu waliokuwa nje walipoziona walishangaa sana, na wasiwasi ulikuwa umeanza kuwaingia kwamba usiku huo hapakuwa na usalama kwenye moja kati ya makasino yaliyo ndani ya mji huo. Mungurumo wa gari hizo uliwafanya walinzi waliokuwa wanalinda kasino la Raprinth Lee kukamata bunduki zao kwa umakini mkubwa sana. Ni hapa, si ndio? Makilokita akamuuliza Mageu ambaye alikuwa ametikisa kichwa chake kukubali. Macmillan Connect ambaye alishaongeza ndevu zake, sharubu na kope kwenye sura yake, alichukua kifaa maalum akapachika kwenye ruksi ya suruali yake. Baada ya hapo akafungua mlango na kushuka kwenye gari. Walinzi watatu wa kasino walikamata bunduki zao wakati mwanaume wasiyemuelewa akisogea kuja mlangoni. Macmillan Connect hakuonesha kuwa na mashaka nao, na wao walibaki wanamtizama tu. Mlinzi mwanamke alisimama akamkagua Macmillan Connect, alivua miwani yake, alikaguliwa pia. Baada ya hapo aliingia ndani tofauti na ambavyo alitarajia. Ndani ya kasino hilo hapakuwa na wengi, watu walikuwa ni wachache sana. Alisogea sehemu ya kununua kete. Bei ya chini ya kete hizo ilimpa tafsiri kwa nini ndani ya kasino hilo kulikuwa kuna watu wachache. Alinunua kete 10 kwa shilingi milioni 3. Wakati anasubiri kupewa, alihisi kuna mtu alikuwa amesimama nyuma yake. Hakuwa na mashaka naye, alikuwa anahisi ni mteja tu kama yeye. Hii sio sehemu ya kuja na ndevu bandia. Haya, bandua ndevu zako tuone sura yako. Fanya haraka. Mtu huyo alikuwa ameongea huku akiwa anakandamiza bastola kwenye kiuno cha Macmillan Connect. Alishindwa kuzipokea kete hizo huku akili yake ikifanya kazi kwa haraka sana. Nimekwambia bandua hizo ndevu zako haraka sana kabla sijakupa kilema cha maisha hapa. Mtu huyo akaendelea kumpa mkwara mzito Macmillan Connect ambaye alibaki akiwa amesimama bila hata kutikisika. Ghafla mlango ulifunguliwa na Dennis Viduka, alikuwa ameingia na vijana wake watatu. Haya, wote nje haraka. Fanyeni haraka haraka, wote nje. Sauti kubwa Dennis Viduka ilisikika humo ndani huku ikiwa inapiga hatua kwenda aliposimama Macmillan Connect. Alipomfikia kuuliza, alimzibua kofi zito likamfanya apepesuke kwa nguvu na kwenda kutua chini. Alificha sura yake kuugulia maumivu ya kofi hilo. Dennis Viduka alikuwa ni pande la mtu. Kofi moja tulitosha kumpa tafsiri kwamba namna gani mtu alikuwa na nguvu. Dennis Viduka na kijana wake aliyeshika bastola na katika kumzunguka Macmillan Connect akijaribu kunyanyuka alipokuwa amedondokea. Alijitahidi akasimama huku akiwa anatikisa kichwa chake. Dennis Viduka alipokonya bastola kwa huyo kijana kisha akamfyatua risasi tatu kwenye kifua cha Macmillan Connect. Macmillan Connect alienda chini mzima mzima kisha akafumba macho yake kwa maumivu aliyokuwa anayapitia. Dennis Viduka alisogea ili kumaliza kazi kabisa. Hakuwa na chembe ya huruma kwa mtu ambaye aliambiwa amesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka hapo kuja kuchukua roho yake. Macmillan Connect alikuwa kwenye hatari ya kupoteza maisha huko Tinda. Ni kama mkewe alikuwa ameona hayo mapema sana. Je, kitamkuta nini mwandishi huyo? Tuko sehemu ya 7 na burudani inaendelea. Huu ukiwa ni msimu wa kwanza wa simulizi wa tatu wa mwisho. Unaambiwa hali ilibadilika ghafla ndani ya kasino la Prince 3. Macmillan Cornet aliyekuwa sakafuni baada ya kupigwa risasi tatu kwenye kifua chake alikuwa anamhesabia hatua Dennis Viduka aliyekuwa anakuja kwa kujiamini. Dennis Viduka alisogea mpaka karibu kabisa na mtu huyo bila kuogopa chochote kile. Akajaribu kufyatua risasi, chuma kiliitika kwa kutoa sauti ambayo iliashiria mashine haikuwa na risasi ndani yake. Macmillan Cornet alikaza miguu yake kisha akamtanua miguu kibonge huyo. Dennis Viduka alipigishwa msamba mpaka chini. Miguu ilinyanyuliwa juu akakabwa kisha akakunjwa. Dennis Viduka alipiga kelele baada ya kupata maumivu makali kwenye miguu yake. Alihisi kama vile amevunjika. Vijana wa Dennis Viduka walifanya hima kutaka kusogea sehemu ambayo alikuwa amebanwa bosi wao. Walishindwa kufanya hivyo. Mbele yao walisimama watu ambao hawakujua wametokea wapi. Walikuwa na mapanga, silaha hatari sana ya samurai. Ubishi wa aina yote ile ungewasababishia kupungua kwa viungo mwilini mwao. Ni hatari kupiga mtu anayejua kupiga panga, hasa kama hauna ujuzi wa aina yoyote ile wa kuweza kushindana naye. Dennis Viduka alibaki chini akiwa amebanwa miguu yake, bado alikuwa anaomba msaada. Macmillan Cornet alizidi kukaza tu miguu yake na kumpa maumivu makali sana kibonge huyo. Alipoona amempa maumivu ya kutosha, alijichomoa kwenye miguu ya mtu huyo. Dennis Viduka aliendelea kulia kama mtoto mdogo. Macmillan Cornet alisimama na kujinyosha kifua chake. Kilinda risasi kilichokuwa kipo kwenye kifua chake kilifanya kazi vizuri sana ya kumkinga mtu huyo. Kama sio zana hiyo, basi wakati huu angelikuwa ameshawaacha watoto wake wakiwa yatima na mkewe akiwa ni mjane. Kasino lote lilikuwa kimya, watu walikuwa wametimuliwa na waliowatimua walikuwa wametulizwa. Nisamehe sana kwa sababu nimekuja usiku, ila shida yangu ni kujua tu hawa watu wanaofanya hivi ni haki. Macmillan Cornet hakumaliza kuongea, mtu huyo alimkamata kwa kumpeleka chini. Sumango aligeuza panga lililokuwa liko ndani ya ala yake na kumpiga mkono kwa mpini wa panga. Dennis Viduka alishika mkono wake huku anapiga kelele za kulalamika maumivu. Macmillan Cornet alimkonyeza Arashimaya. Binti huyo alisogea mbele akawa amechoma mapanga yake mawili kisha aliwatazama vijana wa Dennis Viduka. Aliwapa ishara tu kwamba wapishe njia. Vijana ndo kwanza walifunga mlango na kutoka nje ya hilo kasino. Walifanya ajizi ambayo iliwapa wakati mgumu dakika moja mbele. Sumago, Otagi na Arashimaya waliwapiga bapa za panga vijana hao mpaka wakawa hawatamaniki. Dennis Viduka alipigwa hapa pamoja tu akapoteza fahamu zote. Walimbeba begani wakatoka naye. Baada ya masaa mawili Dennis Viduka alikuwa amelazwa kwenye sakafu ya baridi sana ndani ya maficho ya Macmillan Cornet. Alizinduliwa kwenye usingizi huo na hapo ndipo alipooneshwa picha za mwanamke ambaye alimuua. Dennis Viduka alikana kumjua mtu huyo na aligoma kabisa kuhusika na mauaji hayo. Walipomuuliza kuhusu kundi la watu linalofanya mauaji kisha kuweka pini kwenye midomo ya watu, Dennis Viduka alikataa na kukataa. Hali ilimkasirisha sana Macmillan Cornet, ila hakuwa na la kufanya kwa mtu huyo. Na kuahidi kwamba utakaa nyuma ya nondo za mlango wa hiki chumba mpaka pale utakapokuwa tayari kufunguka kinywa chako kutuambia ni nani unafanya naye kazi. Kama utaendelea kufunga tu kinywa chako, basi utaishi hapa mpaka siku ambayo jengo hili litaanguka. Na kama utakuta ukiwa hai, basi hatutaacha kuendelea kukutunza mpaka siku yako ya mwisho hapa duniani. Hapa ulipo ni nje ya dunia, hivyo hakuna mtu atakayejua kama uko hapa. Nafasi ya kutoka hapa ni ipo kupitia kinywa chako. Wakati wowote ambao utaona kwamba umechoka ukaa hapa, basi utatuambia tukufungulie. Macmillan Cornet alimwambia Dennis Viduka ambaye alitabasamu kisha akajilazimisha kucheka. Kama nitakaa hapa kwa wiki moja bila watu wangu kujua nilipo, basi nitaacha kuwatumikia wao na sasa nguvu zangu zote nitakutumikia wewe. Ila shida mabosi zangu ni kwamba hawezi kukubali niwe hapa kwa wiki nzima. Kibonge alikuwa ameongea kwa kujiamini sana na mwisho aliachia kicheko cha dharau sana. Labda hujui kitu kuhusu makundi ya ujambazi na ugaidi. Wanakuchukua ukiwa na moyo safi, wanakupandikiza roho mbaya. Baada hapo wewe ndiye ambaye unakuwa ni mtumwa wa roho hiyo. Na ndio maana kama ulizoea pesa nyingi za kupora, lazima tutapora tena. Kama kwenye kundi hilo mlikuwa mnabaka wasichana, basi utabaka tena, hata kama kwa peke yako tu. Na mbaya zaidi, ukipotea kama ambavyo umepotea wewe, wao wakijua umepotea, basi wanafanya juu chini kuhakikisha kwamba wewe Haufungui kinywa chako kuwataja. Wakiwa na uhakika huo, basi wao wanaenda kumtafuta mbadala wako. Na vijana wanavyotafuta kazi kwa nguvu, basi mbadala wa mtu kama wewe ni siku moja tu. Kama unashindwa kuniambia mimi kuhusu hao watu kwa kudhani kwamba eti watakuja hapa kukukomboa, basi jua ukweli kwamba hapa hakuna mtu anaweza kufika kuja kukupa msaada. Hujui namna gani kiongozi wetu anavyotujali. Nafasi ya kuniua ni sasa hivi. Baada ya hapo hautakuwa na nafasi kama hiyo tena. Masaa 24 yajayo utakuwa unajutia sana kutotumia nafasi. Dennis Viduka alimjibu hivyo Macmillan Cornet akiwa hamjui mtu huyo. Mabawa aliona bora amwache kwanza kibonge huyo ajifunze kwa vitendo. Walizima taa kwenye upande huo, kisha geti zito likawa limefungwa. Dennis Viduka alishangaa. Kiza hicho kilikuwa ni kiza kinene kama shimoni. Na ajabu kwenye chumba hicho hakusikia sauti yoyote ile. Bado alikuwa na matumaini ya kuja kuokolewa, ile kiza kilikuwa kinamtisha sana. Kazi ilikuwa imeisha kwa usiku huo. Eneo lote lilikuwa limefungwa na kila mmoja alikuwa ameingia kwenye gari lake na kurudi uraiani ili kupumzika, kisha siku inayofuata kila mmoja angeendelea na majukumu yake ya kila siku. Huko uraiani, Otagi na Arashmaia walikuwa ni walimu wa shule ya watoto. Takaragawa na Sumago walikuwa ni madereva bajaji ambao walifanya mishemishe zao pamoja. Mageu na Ugoko walikuwa ni madaktari wa hospitali binafsi ya Opongo. Wote hao walikuwa ni watoto wa Macmillan Cornet ambao waliwaasili kutoka kwenye kituo cha kulea watoto mitaani. Macmillan Cornet, kama lilivyo jina lake, alikuwa anajitahidi sana kuishi kama mtu mwenye jina hilo. Aliwaamini vijana hao na ndio maana alifanya nao kazi nyeti kama hiyo. Kazi ambayo hata mkewe alikuwa anafichwa asijue, japo kuna machache alikuwa anayafahamu. Macmillan Cornet alienda mpaka nyumbani kwake. Nje ya nyumba yake alikuta kuna gari ilikuwa inamsubiri, na nje ya gari hilo kulikuwa kuna mzee alikuwa amekaa kwenye kiti cha kukunja hivi. Mkononi alikuwa na kikombe kinafuka moshi. Alipomtazama tu mara moja aliweza kumtambua. Alishuka kwenye gari na kusogea hapo alipokuwa amekaa mzee huyo. Alinama na kutoa heshima kwa mzee huyo, kisha akawa amesogea karibu zaidi ili wazungumze. Kuna kijana wangu amekukosea sana. Ndicho kitu kilichonileta hapa usiku. Mzee alikuwa ameongea na kumshtua Macmillan Cornet. Alichagua kuwa kimya ili kumjua kijana huyo ni nani. Alifanya vile kimakosa na wala hakujua kwamba uko vipi. Amekimbia nchi hivi sasa kwa sababu anakuogopa sana. Nimeona yasitokee yote hayo. Nimekuja mimi kumwombea msamaha. Naomba umsamehe. Unataka mimi nimsamehe? Je, vipi kama wangefanikiwa kufanya nilichokuwa nataka kufanya? Je, wakati huu mimi ningelikuwa nipo kaburini, ungeweza kuja kumwombea msamaha? Mambo kama haya yanatokeaga sana kwenye maisha. Kuja kwangu hapa hakuna maana kwamba alichokifanya kwako ni sahihi, hapana. Wala sijaja hapa kuja kumtetea kama mtoto mdogo, hapana. Nimekuja hapa kuomba huruma yako. Mimi ndiye ninayetambua kuwa bila huruma yako yeye kuishi nchi itakuwa ni ngumu sana. Kwangu alishindwa kufanya hivyo. Je, kwa watu wengine? Kama anaweza kutoa pesa zote hizo kwa ajili ya kuua mtu, unadhani kwamba ameua watu wangapi? Kuhusu ile mimi nitazungumza naye, haitakuja kutokea tena wala hatakuja kufanya hivyo mimi nikiwa hai. Hawachagi watu hawa. Unaweza kumwombea msamaha leo alafu baada ya miaka miwili wakafa watu wengi zaidi. Naomba nisikilize mwanangu. Kupitia wewe kijana wangu amejifunza kuthamini uhai wa mtu. Hivyo watu waweza kabisa kufanya tofauti tena. Mzee Bogozo ndio mtu ambaye alikuwa amekuja kumwombea msamaha bilionea Robert Idodi. Macmillan Cornet alikerwa na jambo hili ila hakuwa na namna. Mzee Bogozo alikuwa ni mwalimu wake. Mzee huyu ndiye alikuwa amemfundisha mbinu nyingi ambazo anazitumia. Walifanya makubaliano ya maandishi kabisa. Mzee Bogozo aliweka uhai wake rehani kuwa kama bilionea Robert Idodi atarudi kufanya mauaji, basi yeye atachukua uhai wake mwenyewe. Mzee Bogozo alifanya hivyo ili kurejesha amani kati ya Macmillan Cornet na bilionea Robert Idodi. Macmillan Cornet alitunza nakala yake ya makubaliano hayo. Alijua kwamba kuna siku itamsaidia. Mzee Bogozo aliondoka na gari lake taratibu baada ya kuweka mambo sawa. Hakika amani ya kijiji ipo kwenye nyayo za wazee. Baada ya miaka miwili ndani ya Homboro 5 Star Hotel, Merishana Thomas Mazingi alikuwa amelala kwenye kifua cha mwanaume ambaye usingizi ulishampitia. Muda Merishana ndipo alipokuwa amejutia usaliti wake kwa mwanaume wake ambaye alikuwa mbali kwa miaka miwili. Akiwa kwenye mawazo hayo, simu yake ilianza kuita. Aliinuka na kwenda kutazama ni nani alikuwa anapiga. Kwenye kioo namba ilikuwa ni ngeni. Hakuwa na wasiwasi nayo, Alikuwa ni mmiliki wa kituo cha habari, hivyo alipata namba ngeni kama hizo kumpa habari nyeti nyeti na moto moto. Sauti iliyotoka upande wa pili wa simu hiyo ilimshtua sana. Ilikuwa ni sauti ya mwanaume wake. Mbona kimya, haujanijibu salamu yangu? Sauti nzito ya mtu huyo iliuliza baada ya Meresiana kusalimiwa na kushindwa kutoa jibu. Mkono ulioshika simu ulikuwa unatetemeka. Namba ngeni ni ya nchi yao, ina maana kama mwanaume huyo alikuwa ameshaingia nchini kimya kimya. Lakini kwa nini anampigia simu baada ya kutoka kufanya tendo hilo? Hapo ndipo palipokuwa panampa wasiwasi. Aliamua kujikaza kuuliza, uko wapi? Mbona namba ngeni? Meresiana alikuwa ameuliza swali huku anasikika kabisa kwamba alikuwa na wasiwasi uliopitiliza. Johnny Tiga Zigoe ambaye ndiye mwanaume aliyekuwa naye kwenye mahusiano hakujibu kitu kwa dakika nzima. Nipo nje ya hoteli mliopo wewe na mpenzi wako. Nilipigiwa simu kuwa mtafika hapa kula raha. Nimekuja na nakuona hapo dirishani. Kipande cha taulo tu ndicho kipo kwenye kifua chako. Bila shaka umefurahia sana penzi lake. Nikupe hongera sana. Nisamee sana, nilishindwa kuendelea kuvumilia. Naomba unisamee. Haijatokea kwa makusudi yangu, hata moyoni najutia sana. Upande wa pili wa simu hiyo ulikata simu. Meresiana alipojaribu kupiga ilikuwa haipatikani. Alishindwa kujizuia. Kilio kilianza hapo hapo. Alimpenda sana mwanaume huyo, ila umbali kati yao ulimpa nafasi ya kufanya kitendo hicho kulingana na tamaa za moyo wake. Usiku huo ukawa ni mwanzo mpya wa Meresiana kuanza kusumbuliwa na mawazo. Alijaribu kumtafuta mwanaume lakini hakuweza kumpata. Baada ya miezi miwili kupita, alikata tamaa ya kuendelea kumtafuta. Alifanya maamuzi ya kuwa busy na kazi. Alirudi ofisini na kuanza kufanya kazi na wafanyakazi wake. Makala ya kwanza kabisa ambayo alikuwa amepanga kuiandika ni inayohusu watu 10 maarufu zaidi nchini Tanzania na namna walivyoupata umaarufu wao. Alikuwa anajua kuandika makala kama hizo, na kutokana na kutamani kuandika makala hiyo kwa muda mrefu sana, aliandika makala ambayo ilimvutia kila mtu kuisoma. Aliandika namna alivyokuwa ametoka chini mpaka kuja kufikia kuwa watu wanaopendwa na idadi kubwa ya watu nchini humo. Alitarajia makala hiyo itapendwa na watu wengi. Ndani yake ilikuwa na historia nzuri za kuvutia za watu hao. Ila kama angejua kwamba makala hiyo itaenda kusababisha umwagaji wa damu, basi angeifuta mapema kabla wafanyakazi wake hawajaanza kuifurahia. Makala hiyo ndio ilienda kuwa chanzo cha vita kubwa kati ya watu watatu wa mwisho dhidi ya kundi la wafu 49. Basi sehemu ya 7 msikilizaji inafikia mwisho hapo. Twende kwenye sehemu inayofuata, kwani sehemu ya 9 ya kisa hiki watatu wa mwisho, ndipo tukapate kujua historia ilikuwa imeanza vipi mpaka kisa hiki kikaja kusimuliwa kutoka hapa Simulizi Mix, lakini kimeandikwa na mtaalamu George Daktari SR. Tukutane katika sehemu ya 8 kujua simulizi yetu ndio inaanza vipi sasa. Baada ya kuchapishwa kwa watu 10 maarufu, watu 7 wakaua ndani ya masaa 21 pekee, lakini sasa watu watatu wa mwisho ndio ilikuwa shughuli yetu ndani ya simulizi yetu. Tukutane katika sehemu ya 8 ambapo ndani ya SMix Hub 8, 9 na 10 msimu wa kwanza zinapatikana sasa hivi. Hauna haja ya kusubiri. Kama unatumia iPhone au uweze kuipata SMix Hub, check WhatsApp 0677 062 012 upate sehemu tatu za mwisho, yani 8, 9 na 10, ili ujue watu watatu wa mwisho nini kilitokea kwenye maisha yao. Tukutane huko msikilizaji. Ciao.